Na mtazamaji, naibu gavana wa kaunti ya Kericho Fred Kirui ametaka uchunguzi wa haraka kufanywa kuhusu madai ya malipo hewa ya takriban shilingi milioni 80 yaliyolipwa kwa wanakandarasi na wasambazaji bidhaa. Kirui, ambaye kwa muda sasa amekuwa na mvutano na gavana Eric Mutai, alidai kwamba fedha hizo zililipwa kwa kampuni zisizopungua 33 kwa bidhaa ambazo aidha hazikusambazwa au hazikununuliwa kwa kufuata taratibu za uagizaji bidhaa. Kwa mujibu wa Kirui, malipo haya yalifanyika kati ya mwezi wa Oktoba 2024 na Aprili 2025.
Request for investigation relating to fictitious payment and non-delivery of goods by our county. It has come to my attention that our county government has paid contractors and suppliers an approximate cost of about 80 million on goods that were not procured properly, and also the goods were not supplied. The payments were made to various companies on various dates from last year. You will find goods were supplied, for example, on 10th March 2024, from the retention account, money worth about 6 million was withdrawn and paid to various companies. You will find companies, one or two companies being paid on the same date. We have also other suppliers who supplied general office supplies. We have supplies of catering services. We have refurbishment of offices. And all these payments are payments that are less than 3 million.